Nimeumwa miaka 6, nimelala kitandani, siwezi kujigusa wala kukaa wala kusimama.
Miaka 6.
Ndio.
Aha.
Baadaye akaja mgeni kunisalimia kutoka Dar es Salaam, akaletwa kwangu na rafiki yangu.
Aha.
Akaniangalia akaniambia, wewe unaumwa hivyo, nenda kwa Mwamposa Dar es Salaam.
Miaka 6 unaumwa.
Ndio.
Aha.
Nikamwambia mimi ninavyoumwa nimeparalyze mwili mzima, afu nina maumivu makali sana, siwezi kwenda. Ila mimi naamini chochote kitakachotoka kwake mimi nitapona.
Ndio.
Basi mtoto wangu alikuwa Dar es Salaam, nikamtuma akaenda akanitumia mafuta.
Akakuchukulia mafuta ya upako.
Mafuta ya upako na maji.
Ndio. Aha.
Nikayatumia. Kwanza mtoto wangu alipofika kwenye yale madhabahu akaniambia, mama umeshapona wala usiogope.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Nikatumia yale mafuta na yale maji, nikaogea, nikanywa, nikaanza kupata nguvu kwenye mikono, nikaanza kuswaki.
Mikono ikaanza kupata nguvu.
Waliokuwa wananiuguza wakaanza kushangaa.
Ukaanza kusimama.
Nikaanza kusimama. Akarudi tena akapeleka tena akaenda akachukua tena mafuta akaombewa siku 21 na maji siku 21, akaniletea tena nikatumia, nikatembea kabisa. Nikitoka nje kila mtu akawa ananishangaa.
Ulikuwa huwezi kutembea.
Nilikuwa siwezi kutembea kabisa.
Umelala kwa miaka mingapi? 6.
Miaka 6, wala siwezi kukaa.
Tembea tukuone pale kwa haraka. Tembea, tembea, tembea. Alikuwa hawezi kukaa wala kusimama. Njoo hapa mama. Niangalia hapa. Fanya hivi. Fanya hivi. Nani mtenda miujiza? Umefurahi mama?
Nimefurahi sana.
Right now is our time to